E bwana, mbele yangu niko na mzee Kunamba kwenye moja na mbili za hapa na pale kufahamu mengi. Tumekuja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na klabu ya soka Young Africans na yeye pia akiwa ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans. Nipo katika tawi la Young Africans Chamazi Center kwenye moja na mbili kupiga stori mbili tatu. Mzee Kunamba, kwema?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama, nipo safi, nipo sawa. Na nipo kivingine kabisa.
Uzima upo?
Yaani na amani zote, na amani zote.
Furaha.
Furaha nayo, furaha nayo.
Tuanzie hapa kwenye furaha yako na Young Africans kwa upepo huu ambao wanaopitia. Unaonaje mzee wangu?
Kaka, ukiniambia tuanze hapa katika upepo tunaopitia wanayanga, yani ni upepo mzuri tu. Hamna upepo mbaya katika Yanga. Huu ni upepo wa majaribu. Hamna safari hata moja duniani, hata safari ya manabii walikuwa wanapata misukosuko mikubwa sana humu njiani mpaka wanafika sehemu husika wanapokwenda.
Kwa hiyo Young Africans ni kama manabii safari yao.
Ni misukosuko tu, ni misukosuko tu, maana yake ni misukosuko na ni moja tu ya kujiosha. Huwezi kujua kusoma bila kufundishwa na mwalimu aliyosoma. Huwezi kujua kusoma bila kufundishwa na mwalimu aliyosoma.
Tafsiri yake nini hapo mzee?
Huwezi ukajua, huwezi ukashuka bila kuanza kupanda, na huwezi ukapanda bila kushuka. Yanga maana yake kufungwa ni fundisho na ni njia kuu maalumu ya kukaa chini kujiuliza, kwa nini tukafungwa, kwa nini akawa matokeo yale pale, kimeanza nini, kilikuwa nini. Kwanza tujue tu kwamba tupo wapi, tunatoka wapi, tulikuwa wapi na tunakwenda wapi, tunakitaka nini. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi tupo katika jibu la kusema kwamba tupo wapi, tunakitaka nini. Tukijua jibu tunakitaka nini, haina shida, ni kazi nyepesi kwetu wana Yanga.
Bwana, tuanzie hapa. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans nafasi ya pili alama 24, huku kileleni akiwa mtani wenu klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na alama zao 25. Mnawaona wapinzani wenu kwenda kuchukua ubingwa msimu huu Tanzania Bara au Young Africans kwenda kutetea kile walichokuwa wanakipambania msimu wa mwaka jana?
Kaka, hiyo ni misukosuko tu ya kimichezo, lakini swala la kuchukua ubingwa Simba kwa mwaka huu, hilo swala haliwezekani, halitawezekana na halikubaliki. Haliwezekani, halitowezekana na haitakubalika sehemu yoyote. Kwamba wewe kauli yako ndugu mwandishi moja tu, Yanga mwaka huu ni mara ya 4, umemaliza.
Yanga?
Mwaka huu ni mara ya 4 ubingwa anachukua.
Mbona mnajiamini hivi?
Sio kujiamini, tuna watu. Ukimwona mtu anafunga mzigo ambaye anaweza kujitwisha na kujitua, huo ndio mzigo wa kubeba. Sio uchukue mzigo manake yani kumtwisha kurusha mtu. Sasa mtu atakutwisha ule mzigo mzito, utakwenda mbele utachoka, sasa utatua. Nani sasa atakutwisha?
Kwani wapinzani wenu hawawezi kutoa huo ubingwa ambao nyinyi mnautaka?
Si rahisi kuchukua, hawana nguvu hiyo, hawana nguvu hiyo shehe, hawana nguvu hiyo. Hawana hiyo nguvu, hawana na hawatakuwa nayo. Yaani wale miaka 5 ijayo timu wanayo, lakini sasa wale wana, yani wale timu wanayo, si Simba ndio timu hiyo,
Kwani timu hawana wachezaji?
hamna kitu mule. Timu wanayo Simba,
Wachezaji?
hamna wachezaji mule, hamna wachezaji mule.
Mzee wangu mpaka kina Debora Fernandes Mavambo.
Mavambo alikuwa huko alikotoka, sio hapa. Hii Tanzania baba, hii Tanzania.
Jean Charles Ahoua.
Hao wote ndio hao hao, maana pipa na mfuniko, pipa na mfuniko tu fungwa. Magoli ya Diarra yamefungwa, yani kimepesi, lakini wepesi wake umekuja baada ya kutokea tatizo.
Tatizo gani hapo?
Unajua Yanga rafiki yangu, katika hii mechi ya kwanza na ya pili, yani ilipata matatizo magumu sana, magumu sana.
Sawa.
Wewe una watoto watano, watoto watano maana yake watatu wanakufa, watatu wanakufa siku moja, wanabaki wawili. Hivi hapo kiakili hapo wewe utakuwa vipi? Kiakili maana hapo utakuwa vipi?
Taumia. Taumia.
Yeah?
Taumia.
Yanga inamkosa Boka, inamkosa Baka, inamkosa Jobu.
Jo.
Tena sio maana yake wa kuingia sabu, ni watu wa kuanza na kumaliza mpaka dakika 150 wale watu wanapiga. Leo wote wao unawakosa katika Yanga, unaamini nini? Unamchukua Aucho anakuwa beki. Ndio pale pakaambiwa Tumbaku bovu ufaa siku ya dhiki. Tumbaku bovu ufaa siku ya dhiki.
Siku ya dhiki.
Utafanyaje sasa? Ushatafuta sigara umechuma ile umekosa. Hebu na sigara yako ulikuwa umeitupa, umetafuta umekosa, bana pale kumbe kuna tumbaku pale bovu, ngoo nikachukue kidogo nikate mjusi kidogo na kidogo nipate stimu, maana ndio maana ukaampa tumbaku. Aucho sio mtu wa kukaa beki bwana. Sasa Aucho anakaa beki kweli, beki kweli Aucho. Aucho anakaa beki, Aucho anakaa beki. Ile nafasi ya watu na Aucho ana nafasi yake. Hiyo sawa na kaanguka imamu kapelekwa mtu wa nyuma, manake yani wa kushikashika tu mradi imamu pale akiamka aendelee mwenyewe.
Bwana mzee wangu kutoka Azam Complex Chamazi kuhamia KMC kwa klabu ya soka ya Young Africans. Wana Yanga mnasemaje kwa hii scenario ambayo inatokea na mambo yanayoendelea baada ya kuona kile ambacho mnakisema wenyewe mashabiki wa Yanga ya kwamba mmefanyiwa hujuma ndani ya uwanja wa KMC ila ndani ya uwanja wa Azam Complex, na mmeamua mpeleke moja kwa moja mpaka kwa wana Kino Boys Kinondoni?
Swala la Yanga kuhama hapa Chamazi kuelekea KMC Kinondoni sio swala gumu sana, ni swala rahisi tu, na sio swala la kudauti sana watu kama wanavyodauti, kwa sababu ukiangalia hata Kiislamu, manake Mtume alihama Maka akahamia Madina. Alifanya kosa kwa Mungu?
Afanya kosa.
Yeah.
Afanya kosa.
Hakufanya kosa. Katoka Maka kahamia Madina. Baada ya kuona huku nitapata misukosuko, acha nihame tuende na ndio maana yani hata hivyo manake ukatoka tu hapa Chamazi ukahamia hata mbele hapo kwa Mkongo, manake Mungu anakupa thawabu. Unamfuata Mtume. Kwa hiyo Yanga hawajapotea bado wale. Wale wamemfuata Mtume. Kwa masuna she, kwa masuna. Kwa masuna she.
Shida iko wapi sasa katika uwanja wa KMC?
Shida hamna, shida hamna. Kuhama
Utahamaje sehemu kama hakuna, yani utahamaje sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama hakuna kitu ambacho kinachokukwaza mpaka kinakufanya uhame?
kaka, wana Yanga kukaa katika uwanja wa Azam sawa na kukaa katika chumba kilicholoa maji, manake ana wakati wote wewe unasimama tu, hauna nafasi ya kulala. Ule uwanja tayari ushakuwa na makando kando. Ule uwanja wa Yanga ulikuwa mwaka jana.
Sasa hivi safari makando kando anaweka nani?
Ule uwanja yeah.
Makando kando anaweka nani kwenye uwanja wa KMC?
Wewe unaona she uwanjani pale ukikaa kama mtu manake yani una magumbizi gumbizi unaanguka, vitu vingi vinafanyika pale. Taa zinapunguzwa, mwanga, watu hawaelewani, mtu wa njano anakuwa mweupe, mweupe wa njano. Basi ni mikakati mingi, basi bana huku yaani umeshindwa kutoa hata ile. Kuna siku moja badala ya mechi leo, kuna nini leo? Baada ya kesho mechi, mazoezi ya mwisho.
Mazoezi ya mwisho.
Wanasema hapa mtaingia mazoezi kwa muda wetu, kwa sasa hivi kwanza wanaingia kwanza timu yetu kucheza. Umeshaona wapi? Hiyo mpaka Ulaya ipo. Sababu mpira sasa tumeanza Ulaya. Siku ndo tumefuata tu, maana yake hiyo ipo.
Sisi uwanja wetu. Uwanja si wao.
Na ndio kwa maana sisi tukaamua tuhamie sehemu nyingine, tuachie uwanja wao kama wanavyodai uwanja wao.
Kwa nyinyi hakuna sababu kubwa iliyowaondosha pale.
Sababu nyingine ipo si pale ya kuhama.
Sababu gani ndo naitaka?
Huwezi wewe una mke au una mke?
Naye
Unaye mke? Mkeo sasa hivi yupo wapi?
ipo kazini.
Yupo kazini. Sawa, kama mkeo atakuwa kazini kwa mfano Kibaha, wewe upo Rufiji, mwanamume upo Rufiji. Hivi hapa pana unafuu gani kwa wewe mkae yani wewe Rufiji, mkeo akae Kibaha? Kuna ndoa kweli hapa?
Hata kuna wasiwasi.
Utakuwa na wasiwasi? Kwa nini sasa una wasiwasi shehe?
Abiria chunga mzigo wako.
Ndio hivyo, mimi nimechunga mzigo wangu kwa mai wangu bwana. Siwezi nikakaa. Bwana. Bwana. Siwezi, mimi na mke wa ndoa, yule sio wala wana. Yule ni mke wa ndoa.
Mke wako wa ndoa yuko wapi?
Si huyu mai wangu.
Yupo KMC.
Yupo KMC. Nikaona huu utakuwa tatizo hata kwa Mungu dhambi, nitapata laana kwa Mungu. Mungu utamwambiaje bana? Vunja huku, vunja huku sasa hii kambi tuhamie kule. Wanangu twendeni kule. Mama yenu yupo kule. Huku mimi nitapata shida tu. Mimi kutoka hapa Chamazi cha kwanza kimeniumiza, siwezi kukaa uni. Mimi kupika siwezi na msheshe umri mimi mzee. Yupo kule mai wangu kule.
Bora ukastarehe naye.
Nikaenjoy naye manake. Ni kitu kigumu sana kukaa mtu ukiwa na mke alafu nalala muuni kila siku, utandike shuka, utege neti, wapikie watoto, wanafunzi wapeleke. Shehe, mtihani mkubwa huo. Fuata mkeo.
Ndio hivyo ambacho umekifanya.
Yeye sasa ndio atakayeamua sasa kwamba bwana mimi nilikuwa huku, wewe ulikuwa huko, leo tena umenifuata vipi bwana? Sasa unasemaje bwana? Basi mimi naondoka, ondoka. Lakini sasa mimi vile nikiwa na hamu na wewe kuongea na wewe nakuja huko huko.
Ah?
Sija kuacha bado. Sija kuacha bado. Mazoea shehe magumu. Mazoea.
Bwana mzee wangu, tuliangalizia hili sasa kwenye ngwe za kimataifa. Young Africans wanatupa karata yao kuelekea dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal. Unaiona Young Africans kuondoka na alama muhimu dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal katika uwanja wa KMC, uwanja utakataliwa kupenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwani unavyoiona Yanga hii kwa matokeo haya ndio tayari Yanga imekufa kimataifa. Unavyoiona Yanga hii kwa matokeo haya mawili, maana yake yale ya Azamu na wa Tabora, ndio tayari wewe unakata tamaa kwamba Yanga iwezi kufanya vizuri mechi ya kimataifa.
Yanga ipi sasa?
Hii tunaizungumzia hapa maana.
Hii iliyofungwa na Tabora. Hii iliyofungwa na Azam FC.
Na Azam FC ndio hiyo hiyo Yanga hiyo.
Yanga ni hiyo hiyo.
Sasa wewe unaichukuliaje Yanga hii?
Imefungwa nao. Ndo ikacheze.
Usiangalie yani Yanga, ndugu mwandishi, usiangalie kama yani ipo kifuani kwako, inua shingo afu iangalie mbele. Unaionaje?
Hakwenda kucheza, inaweza kwenda kucheza. Hakuna timu yote isiyoshinda kwenda kucheza.
Sio kucheza tu, watu kule wafuate kucheza, kama kucheza shehe hata kwa vile mchezo watu wanacheza. Sisi kule tunataka kitu na kile kitu lazima kipatikane kwa Yanga. Lazima kipatikane kwa Yanga.
Kitu gani mnakitaka hicho?
Kwenda mpaka finali.
Kwa Yanga hii?
Na kwenda mpaka finali. Wewe unamwogopa nani?
Ndio tunaulizana kwa Yanga hii ya Tabora United.
Wewe unaposema kwa Yanga hii maana yake ushaona Yanga hii yani ni mbovu sana kuliko hiyo timu unapoenda kuizoea kwa ni bora sana. Wewe timu gani kule wewe unaiogopa? Mpaka Yanga hii unaidharau.
Hakuna timu ambayo unapaswa kuiogopa mpaka ukutane nayo.
Sasa ndo hapo hapo sasa ndo tutaangalia sasa. Utakuja kwa mara ya pili hapa kuja kunioji baada ya mechi ya kimataifa kuisha. Nakuomba uje nitakwambia.
Kwa hiyo kumfunga,
Lazima afungwe.
Waswahili wanasema kumshenyenda.
Liwe jua liwe mvua, hapa lazima tumshenyete. Lazima ashenyetwe. Lazima.
Sababu gani ambayo inawafanya mfanye hivyo?
Sababu hamna sababu. Timu yangu mimi nina timu she, mimi nina timu. Mimi sina timu ya kuungaunga kama kamba kitanda.
Sawa, wapinzani wanawabeza, wapinzani wenu wanawabeza na masimango mengi.
Yeah? Unajua wewe nikwambie kitu kimoja eh? Yaani katika kijiji akifa shujaa basi utakuta hata mjusi naye anafanya sheria ya kukamata panzi. Shujaa kafa sasa hamna shujaa.
Hapo namaanisha nini?
Na maanisha kwamba yani wao wanaofikiria wao au makolo, manake Yanga kufungwa na Tabora. Kufungwa na Tabora manake na Azam washaona tayari Yanga imekufa na klabu tayari imeshavunjika bado. Ndio maana nikwambiaje, huwezi kujua kusoma bila kufundishwa na aliyesoma. Sawa? Hii kauli ishike. Yanga kufungwa tayari manake ishajifunza vitu hapa kati. Yaani siku mbili kuna vitu vingi sana imejifunza na tunafanya vizuri inshallah.
Bwana mzee wangu, tukilimaliza na hili hapa kuhusiana na kocha Mwalimu Miguel Gamondi. Mnaona mashabiki wa Young Africans, Mwalimu Miguel Gamondi amalize wakati wake na Young Africans, ama mnaona bado ana nafasi ya kuendelea kuitumikia Young Africans kutokana na huu upepo ambao anapita nao wa mechi mbili mfululizo kupoteza? Maana si kawaida ya Young Africans kupoteza mechi hizi.
Ni kweli Young Africans imepoteza michezo miwili, lakini mimi kama mimi siongei kama mshabiki, ni mwanachama wa Yanga. Na mchango mkubwa sana kwa wachezaji mpaka kwao makocha. Upo mchango wangu, si mwanachama bwana. Ila kwa vile yule kocha sikumleta mimi, aliyemleta ndiye atakayejua kwamba hatoke au habaki. Lakini swala la kutoka mimi sichukulia hata 30%. Ila la kubaki na 85%.
Mbona wadau wengi wanasema ni aondoke tu kwa maana
Wanadai hao waondoke, sio wanayanga hao, wao upande wa pili. Maana yake wale tayari njaa ya kwao sasa wanaomba kiama kifikie kwetu sisi. Njaa ya kwao wanaomba kiama sasa kifikie kwetu. Unajua tujue ukiwa na njaa, ukiona pilau njiani imemwagwa sema da, huyu bwana rafiki yangu mimi nina njaa, huyu kamwaga pilau, we Mungu ana eti anakuombea dua baya, Mwenyezi Mungu mlani huyu. Mungu hayupo hivyo shehe.
Sasa hiyo njaa ya Simba waliokuwa nayo maana yake sasa wasiombe kiama hii dunia ifike kiama, hapana. Hao wanaomba Yanga sasa iwe kushoto kulia, kulia kushoto, na hilo swala haliwezekaniki. Kama hilo swala maana yake lingewezekanika, ungekuta toka tufungwe maana yake na tawala mpaka sasa hivi ungekuta vibunge vya Yanga malapa malapa, watu wanaongea. Umeshakuta kitu gani toka Yanga ifungwe mpaka leo?
Hauna chochote.
Yeah.
Uongozi umekaa kimya.
Nani kafukuzwa?
Hakuna alofukuzwa.
Kuna msukosuko hapo klabuni, unasikia?
Si ndio hizi taarifa zinazoelekea Gamondi kukaliwa kutikavu?
Hiyo taarifa mzee wangu nimekwambia vipi mwandishi, hiyo taarifa yoyote anaongea. Mimi naweza nikaongea leo bwana, Kariakoo leo nimewakuta wazungu 10 wote wanatembea uchi. Kumbe naongopa tu, lakini sio kweli. Unaona? Ndio maana nakwambiaje, hao wanaomba kiama, yani njaa yao wao wanaomba kiama dunia nzima ifike na mimi nigomboke. Sasa wao wanafikiri vipi manake akiondoka Gamondi manake wao sasa ndio watapata njia ya kufanyaje? Ya kupenya, lakini sio hivyo. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo wao wanachokifikiria wao ni Gamondi aondoke wapate njia na mpenyo.
Ehe. Hapa sasa Gamondi, jue yule kocha yule achana naye ndugu yangu. Yule kocha sio kumbeza ujue. Yule kocha fundi. Ndio kwa maana akaitwa master. Akaitwa master, okay, Gamondi yule.
Michael Gamondi.
Ana mbambamba yule. Yule yani yule akikaa yani anaangalia tu anaangalia tu anaangalia tu bana, wewe toka enda pale. Sema mzee wangu, kwani nyani kwani nyani kwani maisha yake wapi? Nyani maisha yake chini juu.
Sijui kwenye miti.
Juu kwa miti. Sasa siku ameruka katika mtawi mkavu ukikosa kwani ndo atakuwa tena sio nyani.
Arudi juu.
Atarudi juu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi Young Africans ni kama kwa Michael Gamondi ni kama
Emergency kaka, hata ndani mwako umeme nani unaweza wani ukakaa tu yani ukatikisa kitu yani ikakupata shoti, mwili kidogo ukacheza, lakini baadaye unakuja unakaa saa mingine yanaendelea.
Bwana mzee wangu, tumalize hili hapa sasa. Kuna kitu gani hasa cha kuambia uongozi wa klabu ya soka Young Africans kwa hii mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka Young Africans, mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal?
Mimi cha kwanza sio tu viongozi, tuanze kukaa kwanza huku wanachama, mashabiki, wapenzi wa viongozi na makocha wetu na wachezaji, tutafakari, tuseme kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndio kubwa tu basi, kukaa tu chini kwamba Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi, tukae salama, tuwe na amani kwenye klabu yetu. Wachezaji wote yani wenye injury Mwenyezi Mungu awaepushe. Bwana, tuna uwanjani tuangalie mingine.
Mzee wangu, unaweza ukawapigia dua Young Africans kuelekea katika mchezo unaofuata?
Siku nyingi mimi yani sio ni yani sitaanza hapa tukuwapigie dua. Hata hapa nimesema Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wenye injury, manake ni dua moja kubwa sana shehe wangu. Ni dua kubwa tu.
Tumalize kwa kufunga dua kwa Young Africans.
Mimi kufunga dua yupo ustazi wangu atakuja kufunga dua. Yupo ustazi wangu.
Shukrani sana.
Asante bwana.